Kwa sababu kumekuwa na stories kwamba hakuna usalama katika sehemu hii na kwamba hata watoto hawako shule na watu wamehama, watu wanaendelea kuhama kutoka Laikipia. Ningependa kuthibitisha kwamba masomo yanaendelea. Wakati shule zilifunguliwa, watoto walikuja kwa shule, lakini siku ya Jumatano kukawa na ni kama kitu ilikuwa imepangwa watu kufanya maandamano kusema kwamba hakuna usalama, na ikawa kwamba wanatembea kwa shule baada ya nyingine baada ya nyingine. Kama hapa walikuja wakatoa watoto kwa lazima kwamba wajue na hayo maandamano. So ikaathiri masomo, na wakati watoto walienda nyumbani, wazazi pia walikuwa na wasiwasi kwamba hawa ni kina nani walikuwa wameenda kwa mashule kwenda kutoa watoto kuandamana. Walikuwa a bit reluctant kuregesha watoto shuleni. So watoto wameanza kukuja shuleni pole pole. Ile jambo ningependa tu kudhibitisha ni kwamba within the neighborhood hapa ng'ambo ile kuna Laikipia Nature Conservancy ambayo mnajua challenges za huko. Ni kwamba kuna wakora wote ambao walitoka kule sehemu ya Baringo wamekuja kujificha pale, na kuna mifugo ya wizi pande hiyo, na wako na bunduki na wako nini. Tuko na vikosi vyetu vya usalama kule ndani. Vile waziri alisema after 7 days ambazo zinakwisha leo, tunataka kuanza operation ya kufurusha wale watu wote watoke. Number 2, kulikuwa pia na illegal herders ambao walikuja wamekaingia kule kwa Laikipia Nature Conservancy and other conservancies within Laikipia, kwa sababu kuna shida ya kiangazi, especially upande wa Isiolo kule Kipsing, Oldonyiro na pande ile nyingine ya Samburu. So mifugo wengi sana walikuwa wamekuja sehemu hii, na baada ya makataa ya siku 7 kupeanwa, wengi wametoka, almost 7 to 80% wametoka. Ila ambayo imebaki about 20% ndio kazi yake tunataka kuanza kuitoa, kuwatoa leo. Na vile mnajua ilivyo desturi ya hawa watu, wakati kuna operation, wakati wakitoka wanakuwa na uchokozi kidogo. Wengine wanachukua mifugo ya wananchi hapa ama wanapiga piga piga mabunduki wakitoka. So tumeweka askari wetu pia wa kutosha. Wakati kuna operation inaendelea kule ndani, hapa nje pia tumeweka coverage. Kuna askari ambao watakuwa wanafanya patrol mpaka ya settlement pande hii na ule upande mwingine wa Laikipia Nature Conservancy. Tutakuwa wanafanya kazi usiku na mchana. Na mimi kuhusu mambo ya masomo nimesema kwamba by tomorrow nataka wanafunzi wote wakuwa wamerudi kwa shule. Maana elimu ya primary na ya secondary pia day school ni free and is compulsory. So machifu wako na jukumu kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wako nyumbani wanakuja kwa shule. Ile shule ya Wangashe Primary pia head teacher kuwa kwa shule haja report. Tumesema kwamba by tomorrow lazima awe kwa shule. Maana hii mambo ya masomo wakati huu iko na challenges kwa sababu ya COVID-19. Mihula imepunguzwa sana, masiku imepunguzwa sana, pengine iko na wiki 9. Kwa hivyo even losing one day or 2 days iko na very big significance, na hutaki kufanya hiyo mchezo na masomo ya watoto wetu. Kwa hivyo Laikipia, ningependa kudhibitisha kwa nchi kwamba Laikipia iko safe. Laikipia iko kwa mikono ya serikali vizuri. Security agencies wako sawa sawa. Tunaendelea kuongeza wengine kuhakikisha kwamba hata kama labda kuna hali ya taharuki, response inakuwa up to date. Ile shule.